Serikali imeomba kutoa ufafanuzi kuhusu zoezi la bomoa bomoa linaloendelea jijini Dar es Salaam kwa nyumba za makazi na majengo ya kibiashara yaliyojengwa ndani ya eneo la njia ya reli ya kati. Hatua hiyo inafuatia kuwepo lawama nyingi kutoka kwa wananchi na wafanyabiashara wenye majengo ya kibiashara yaliyokumbwa na ubomoaji huo na kusababisha uharibifu wa mali na bidhaa. Mwakilishi wa kampuni ya Site Printer iliyopo Buguruni eneo la viwanda, Bwana Fred Frank amesema kwa mujibu wa notisi ya siku 30 ya kampuni ya hodhi ya rasilimali za reli, sheria inasema hakuna mtu anayeruhusiwa kujenga ama kufanya kazi ndani ya eneo la mita 15 kutoka katikati ya njia ya reli kwa upande wa mijini na mita 30 kwa upande wa vijijini. Hata hivyo, kwa upande wa Dar es Salaam amesema zoezi hilo limetumia sheria ya mita 30 na kwa hiyo wanaiomba serikali kutoa ufafanuzi huu ili walioathiriwa na ubomoaji huo wapate haki kwa mujibu wa sheria.
Sababu sasa tulimuuliza mzee mwenye jengo hili, anasema yeye anachofahamu yeye ni kwamba kwenye mji, kwenye reserve ya railway wanatakiwa ujenge mita 15, nje ya mji ndio mita 30. Lakini wabomoaji walikuwa wanasema taarifa walionao wao ni mita 30, swala la mita 15 hilo halipo tena. Sasa taarifa hiyo sijui kama kuna sheria ilibadilika, lakini hatuna huo mwongozo. Sasa kama unavyoona ni tukio ambalo limetokea ghafla, kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kujiorganize alafu tuone kwamba kama hiyo sheria ipo basi tuangalie, kama haipo basi tuangalie utaratibu mwingine wa kisheria tujue tutafanyaje.
Notisi ya siku 30 iliyotolewa na RAHCO iliwataka waliojenga ndani ya eneo la hifadhi ya njia ya reli kubomoa majengo yao kwa hiari, vinginevyo watavunjiwa na kutakiwa kulipa gharama za ubomoaji huo.